Tumtazame msanii mwingine hapa ambaye ni Harmonize. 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 Harmonize yeye Harmonize tuangalie yeye anatazama anasikilizwa miji mingapi na watu wangapi kutoka kwenye hiyo miji wanamsikiliza wangapi, kwa ana jumla ya wasikilizaji pia wangapi. Kwa nadhani hapo pia tutapata jibu kamili la kujua sasa ni msanii gani haswa, ambaye anasumbua. Tunasema tunaweza kumchukulia kwamba sasa huyu ndo msanii wetu mwakilishi wa kimataifa, kwamba ndo msanii wetu sasa namba moja ambaye tunamchukulia kwamba ni mwakilishi. Kwa tumemaliza Diamond Platnumz ambaye tumeona wasikilizaji wake Paris, Abuja, Lagos, Nairobi and then tumeangalia na jumla yake. Sasa huyu ni Harmonize. Harmonize yeye ana jumla ya wasikilizaji katika mtandao wa Spotify, jumla ya wasikilizaji kwa mwezi ana jumla ya wasikilizaji kwa mwezi ni 600,000. Harmonize ana jumla kwa mwezi Spotify ana jumla ya wasikilizaji kwa mwezi jumla yake ni 600,000. 600,000, 600,000, 600,000, 600,503. Hawa ni jumla ya wasikilizaji ambao Harmonize anao jumla ambao tunasema ni monthly listeners, monthly listeners ambao wanamsikiliza kwa mwezi, jumla yake monthly listeners. Twende sawa, twende taratibu hapo. Sasa je, Harmonize anasikilizwa kwenye miji gani? Harmonize ni miji gani nje ya mipaka ya Tanzania ambayo wanamsikiliza zaidi? Kama ambavyo tumeona Diamond Platnumz, tunaondoa mikoa ama tunaondoa miji ambayo ni ya Tanzania. Kwa tunachukua miji ambayo ni ya nchi zingine na tunaangalia sasa kwamba je, kwenye hiyo miji una wasikilizaji ama na wasikilizaji wangapi? Kwa huyu ni Harmonize. Harmonize anasikilizwa kwenye miji ifuatayo. Wa kwanza na yeye ni Nairobi, Nairobi, Kenya hii. Nairobi, Kenya. Huo ni mji wa kwanza ambao anasikilizwa Harmonize. Mji wa pili ni Lagos, Nigeria. Lagos, Nigeria. Nigeria. Mji wa tatu ni Amsterdam. Ni Amsterdam. Amsterdam. Amsterdam, Netherlands, yani kwa maana Uholanzi, wengine mmezoea ni Uholanzi, Netherlands. Netherlands. Na mji mwingine ni wa nne ni Rotterdam. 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 Huu nao mji unapatikana Netherlands pia, ambako ni Uholanzi kama ambavyo wengine mmezoea hivyo. Hii ni miji ambayo Harmonize pia anasikilizwa ambayo ni nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa tunakwenda kuangalia kwamba je, Harmonize yeye ana wasikilizaji wangapi kutoka kwenye kila mji katika hii miji iliyotajwa. Sasa Harmonize Kenya ana wasikilizaji jumla ambao ni 71,512. Hao ni wasikilizaji ambao wanatokea Nairobi nchini Kenya, ambao kwa mwezi wa katika kila mwezi ana wastani wa 71,512. Je, Lagos ana wasikilizaji wangapi wanaomsikiliza kwenye mtandao huu? Ana wasikilizaji jumla 23,000. Hii ni Lagos ana 23,000, 23,708, 708. Lakini je, Amsterdam ana wasikilizaji wangapi? Amsterdam ana wasikilizaji 16,000. Amsterdam 16,000 Na 966 huku ni Amsterdam. Lakini je, huku Rotterdam ana wasikilizaji wangapi? Ana wasikilizaji 12,000, 12,470 na 473, ndio yeah, 473. Hii ndio idadi ambayo Harmonize anayo katika miji takribani minne ambayo hawa watu wanamfuatilia kupitia mtandao wa Spotify. Sasa je, jumla yake ana jumla ya wasikilizaji wangapi? Kwa sababu Diamond Platnumz tuliona kwamba ana 260,822 kwa ujumla wake. Je, Harmonize, kama nimekumbuka vizuri, kwa tunafikiri mnafuatilia sawa sawa. Je, Harmonize jumla yake anao wangapi? Kwa hiyo ana 71,000 kama hapa tunaona 71,512. Tunajumlisha hapo tunajumlisha 23,000, 23,708. Tunajumlisha vile vile 16,000, 16,966, lakini vile vile tunajumlisha na 12,473. Kwa hiyo tunapata jumla sasa kwamba Harmonize ana jumla ya wasikilizaji 100,000 toto wa kutoka miji mbalimbali nje na Tanzania. Ana 100,000, 124,000, 124,000, kama tunaona vizuri sawa sawa, 124,000, 24,600, 124,600, 659 na 659. Kwa hii ni jumla ya wasikilizaji wote kutoka kwenye miji mbalimbali ambayo ni nje ya Tanzania. Kwa mji kutoka mji wa Nairobi, mji wa Lagos Nigeria, mji wa Amsterdam Netherlands na mji wa Rotterdam Netherlands. Kwa hiyo jumla ana 124,000, 24,000, 124,659. Ikumbukwe Diamond Platnumz yeye ana jumla kutoka kwenye watu ambao wanamsikiza nje ya nchi kwenye miji mbalimbali nje na Tanzania, ana jumla ya 260,822. Kwa hiyo huyu ni Harmonize na aliyepita ni Diamond Platnumz. Sasa tunakwenda katika kwa msanii mwingine ambaye ni Rayvanny. Rayvanny yeye usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa ajili ya taarifa na data zingine. Siku zote nasema muziki ni namba, namba ni hela.